Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Ngome iko Iringa, Tanzania, achana na Wilolesi. Si ukimwona Zawadi unajuaga Wilolesi? Hapana, leo sio Wilolesi, tuko Ngome Iringa, Tanzania, na nimekuja kupiga story na Zawadi dakika 2-3 tu. Kilichonileta ni shangwe, kilichonileta ni furaha, kilichonileta na amani. Zawadi, mambo vipi?
Kwa siku njema
Safi za siku nyingi mwanangu. E bana, umegraduate hivi au bado?
tayari.
Happy graduation mameni.
Asante sana.
Hongera sana man. Kwa hiyo wewe ni nani sasa hivi baada ya kumaliza shule?
Asante. Kwa sasa nafanya kazi nyumbani,
Yani kwa maana ya ume nini? Nitakusema umehitimu masomo, yani umehitimu nini? Yani speciality wewe ni nini sasa hivi?
nimehitimu sheria.
Sheria.
Ndio, ndio.
Umemaliza vizuri. Kwa maana ya kwamba kuna uwezekano wa kuendelea au tumeishia tulipoishia?
Kuna uwezekano ndio.
Wa kuendelea. E bana, huyu anaitwa Zawadi. Nimewahi kuongea naye mwaka mmoja uliopita kama sio miwili, lakini mmoja I think tulipiga naye story nzuri. Ni mwanasheria kutoka chuo cha RUCU, na kipindi ambacho tunapiga story alikuwa ndo yuko pale chuo. Lakini moja kati ya vitu tuliongea tukaishia njiani, aliniambia Edo, mimi natamani sana kupata mchumba, nataka kupata mchumba, nataka kuoa, nataka niwe na mwenzi wangu. Na kipindi hicho wanawake walikuwa wanamkataa sana bwana, yani kama wanamzingua hivi, kama hawamuelewi. Na mwingine nilimpigia mpaka simu akasema Edo mimi Lakini leo habari njema ni kwamba Zawadi amepata mchumba. Zawadi, umepata mchumba lini? Ulimpata wapi? Niambie mazingira ya kumpata kabla sijaongea naye. Nimefurahi hilo leo.
So,
Zawadi, ulimpataje kwanza? Hebu niambie shemeji, ulimpataje?
ni stori ngumu kidogo.
Ifanye iwe fupi kabisa. Yeye ndo ataongea sana, mimi sitaki kukuchosha leo.
Sawa. Baada ya kumaliza chuo niliajiriwa na Nyumba Ali,
Pale pale nyumba yale.
ndio
Uliajiriwa kama nani?
afisa mahusiano, ndio.
Afisa mahusiano. Hivi chuo ulimaliza mwaka jana mwezi wa ngapi? Wa 9.
Ndio,
Ukaanza kazi afisa mahusiano.
ndio.
Tuendelee.
Na baada ya kuajiriwa nilipewa nyumba ambayo naishi hapa Ngome.
Okay, ambayo ndio hii hapa.
Ndio,
Kama afisa mahusiano.
ndio. Kwa hiyo ikatokea mlinzi wa hapa Ngome wakati wa mchana ndiye mchumba wangu sasa. Kwa hiyo tulikutana katika station hiyo, yeye ni mlinzi hapa Ngome na mimi ni mfanyakazi hapa Ngome.
Hapa Ngome. Hapa Ngome.
Ndio,
Okay. Kwa hiyo ulimkuta hapa yuko kazini, si ndio?
ndio.
Mwanangu, ulianzaje kutongoza kirahisi rahisi? Unamkuta mfanyakazi unaanza kutongoza babu. Yaani umemkuta mfanyakazi kazini unaanza kumtongoza babu, hata mimi ilikuwaje? Ulivyomwona tu kaona huyu ananifaa.
Ndio, pia siku zote wanasema moyo wa mtu unaongea.
Nimekuelewa.
Ndio, moyo wa mtu unaongea. Kwa hiyo
Kwa wewe ulivyo Zawadi, na unajua umeshakataliwa na wanawake wengi, ulivyotupia neno la kwanza, alielewa au usumbufu ulianza?
ndio, hapana, hakunisumbua kwa sababu nafikiri yeye ndiye alianza kunipenda.
Okay.
Ndio, Kwa hiyo haikuwa tabu sana.
Ndio maana haikuwa taabu.
Kwa hiyo nilipoongea mara ya kwanza tu alinielewa, lakini kabla ya kuongea alikuwa anaonyesha moyo wake unanipenda sana. Alikuwa akionyesha wazi kabisa moyo wake unanipenda. Kwa hiyo nilipomwambia haikuwa tabu sana. Ndio
Naomba kujua mmekubaliana uchumba au kuna ndoa inakuja?
tumekubaliana uchumba na ndoa inakuja pia.
Baraka zote umepata kutoka kwa mama, kutoka kwa Adamu.
Ndio, ndio.
Umepata baraka zote. Nitampigia Adamu, uko tayari?
Mpigie
Nitampigia mama, uko tayari?
nikataa.
Ah, nimekubali. E bana, hii ni story ya kufurahisha sana, yani moja ya moment ambayo sidhani kama umewahi kukutana nayo kwenye maisha. Mwanangu mlemavu niliwahi kupiga naye story na akaniambia, Edo, najisikia vibaya, wanawake hawanitaki, lakini nataka kuwa na mwanamke. Alitoa mpaka machozi huyu bwana. Leo Mungu mkubwa. Mimi nasemaga Nguluvi Kisonzo amepata mwanamke, tena mwanamke anayempenda na yuko tayari kwa ajili ya kuishi naye. Shemeji, mambo?
Poa.
Mimi naitwa Edo, shemeji yangu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Atupenda Valentino.
Atupendo, Atupenda.
Valentino.
Atupendo Valentino.
Atupenda Valentino.
Hiyo Atupenda, kwa nini Atupenda? Yaani kwamba Atupenda.
Ndo
Atupenda ni mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Ifunda ila wazazi wangu wapo Mbiki Mitali.
Aha.
Yeah.
Kwani wewe Mnyakukae?
Ndi Mnyakukae kabisa.
Kamwene. Na kweli ulivyotamka hiyo Valentino hiyo.
Kamwene mno.
Na aliposema tu Valentino, nikajua huyu la kabisa. Mama, uko poa lakini?
Mi niko poa.
Mnakaa wapi Iringa mjini?
Tunakaa hapa nyumba yale.
Hapa nyumba ya Ali. Okay, kama alivyojaribu kunigusia kidogo bwana mkubwa, wewe ulikuwa unafanya kazi hapa.
Ndio mpaka sasa hivi ninafanya kazi.
Umejiunga nyumba ya Ali mwaka gani na nafasi yako ni nini hapa nyumba ya Ali?
Ni mwaka jana mwezi wa 9.
Mwaka jana mwezi wa 9. Unafanya nafasi yako ni nini?
Ulinzi.
Ulinzi. Mwaka jana huyu bwana mkubwa mmeonana mwaka gani alifika hapa? Kutoka Ulolesi kuja hapa.
Tulionana mimi mwezi wa 9 ambapo nilipoanza kufanya kazi hapa.
Aha, kwa maana ya kwamba alipofika hapa ndio mmeonana. Niambie mlivyokutana ilikuwaje?
Tulivyoonana tu basi moyo wangu ulitokea tu kumpenda, ila nilikuwa sionyeshi wazi kusema kwamba nampenda.
Nataka kujua kitu kimoja, Atupenda. Hivi inawezekana kumuona mtu hivi alafu ukampenda eh? Inawezekana.
Inawezekana.
Ndicho kilichotokea.
Ndio kilichotokea.
Siku ya kwanza ameweka tu mguu, ukajisikia kumpenda.
Ilitokea kabisa.
Hebu niambie, nini ulipenda kwa Zawadi? Najua unajua kwamba huyu ni mlemavu na najua unajua kwamba wanawake wengi wamemkataa. Atupenda kumuona tu ukasema wow. Nini ulivutiwa naye?
Yaani kwanza nilivutiwa busara zake, uongeaji wake ni wa hekima. Yaani hata yeye mwenyewe jinsi alivyo.
Nakuelewa. Ukufikiria kwamba anaweza labda baadaye ukawa ni mzigo kwako, unaona labda atatakiwa kufuliwa kila kitu, hiyo haikukukaa kichwani?
Hapana, haikunikaa kabisa kichwani kwa sababu niliona na yeye ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine.
Step ya kwanza ilikuwaje? Alianza yeye kusema au wewe ulienda kumwambia bwana kamwene au ilikuwaje?
Alianza yeye.
Kweli alijikaza akaona
Alijikaza akaanza yeye. Mimi nikamwambia sawa, tukaendelea.
Maneno yake yalikuwa yanafananaje? Maneno yake yalikuwa yanafanana akutongoze tu mwe washikaji, maneno yalikuwa yanafanana atakuoa.
Maneno alivyoanza kuongea mara ya kwanza nikajua ni muongo. Akaja tena akarudia, nikaendelea
Kwamba zile Atupenda mimi nitakuoa ujue zilikuwa nyingi eh.
zilikuwa nyingi. Kwa hiyo mimi nikaendelea kumchunguza, nikajua kweli huyu ana nia ya kuoa.
Sasa tumechumbiana, tuna mpango wa kuoana kwa karibuni au baadaye niwaache kidogo?
Naona ni karibuni.
Karibuni eh? Ana haraka bwana harusi. Amekupeleka nyumbani, umempeleka nyumbani, kila kitu kiko sawa, Atupenda
Nyumbani ndo tuna mpango wa kwenda kati ya mwezi wa 6 au wa 7.
kwako. Ila hapa kiko tayari na mama amelizia.
Hapa kila kitu.
Kabisa.
Ilikuwa hana neno.
Hana shida.
Kwamba mkamwana karibu.
Ndio.
Amekusimulia madhira yaliyomkuta kipindi cha nyuma alivyokuwa anatongoza wanawake. Amekusimulia?
Ndio, alinisimulia.
Nisimulia hata visa viwili tu au kimoja, na kipi ulimuonea huruma sana?
Kwa sababu aliniambia ametongoza wanawake 10.
10.
Katika wanawake hao 10 wote walimkataa.
Hivi siku zile tuambiaga ilikuwa 10? Ilikuwa 10, nilisahau.
Ilikuwa 10. Kwa hiyo akaja akaniambia akasema, Atu, nilijiona ni mwanaume wa tofauti sana. Kwa hiyo nikajaribu kutoka. Akasema alienda mpaka sehemu ambazo wanazo
Nimekuelewa, wanakuuza mademu poa wale. Ili aende akanunue.
Kwa hiyo alipofika pale akaona mmoja amemkubalia, lakini hakufanya naye kitu chochote. Akajigundua akasema kumbe na mimi nipo mwanaume kama walivyokuwa wanaume wengine.